Meet the Smiling Destroyer. Kama ulipata muda kutazama michezo ya Olympic iliyomalizika siku chache pale nchini Ufaransa, pasina shaka ulikutana na jina hili la Faith Kipyegon. Mara ya kwanza aliiwakilisha Kenya katika mbio za mita 5000 na alifanikiwa kukamata nafasi ya pili katika matokeo yaliyoleta utata. Mwanzoni alionekana kama alimaliza nafasi ya tatu, ila picha za marejeo zikampa medali ya silva baada ya kuonekana alimzidi mpinzani wake Muethiopia Gudaf Tsegay. Sasa balaa alikuja kufanya katika mbio za mita 1500. Alitumia dakika 3 na sekunde 49 na kuweka rekodi ya dunia kwa jinsia zote tokea kuanzishwa kwa mbio hizo, huku pia akiweka rekodi nyingine ya kuwa bingwa wa mbio hizo za mita 1500 mara tatu mfululizo katika matoleo ya Olympic ya mwaka 2016 pale Rio de Janeiro, Brazil, mwaka 2020 Tokyo, Japani na mwaka 2024 Paris, Ufaransa. Je, Faith Kipyegon ni nani? Majina yake ni Faith Chepngetich Kipyegon. Amezaliwa mwaka 1994 eneo linaloitwa Bomet, kaunti ya Rift Valley, ila kwa sasa makazi yake ni katika mji wa Ngerengeti katika kaunti ya Nakuru. Kabila lake ni Mkalenjini na akitokea familia ya wakulima yenye watoto 9, huku yeye akiwa mtoto wa 8 kuzaliwa. Mwaka 2017 alitajwa na gazeti la African Magazine kama miongoni mwa vijana 100 wenye ushawishi barani Afrika, ila pia ni miongoni mwa wanamichezo 7 tu duniani ambao walifanikiwa kuchukua ubingwa wa dunia katika nyakati zote, kwa maana wakiwa katika hatua ya utoto, ujana na hata hatua ya utu uzima. Wazungu wanasema junior stage, youth stage na senior stage. Wengine ni kama Usain Bolt, Valerie Adams, Veronica Campbell, Kirani James, Jana Petman na wengine. Faith Kipyegon anatokea familia ya michezo haswa. Baba yake Mzee Samuel Kipyegon Koech alikuwa mwanariadha wa mita 400 na 800 wakati wa ujana wake. Dada yake anaitwa Beatrice Mutai, alikuwa ni mkufunzi wake na ni mtaalamu wa mbio za kilomita 10 na half marathon, huku mama yake Lina Koech alikuwa akijishughulisha na wanamichezo ujanani. Mumewe Timothy Kitum alikuwa ni mshindi wa medali ya fedha ya mbio za mita 800 Olympic ya mwaka 2012 na wana mtoto mmoja wa kike. Faith Kipyegon alianzia katika soka, ila alipofika umri wa miaka 14 siku moja alishiriki mbio za kilomita 1 na ilikuwa shule, na akafanikiwa kushinda, na kutoka hapo alianza kufahamika kila mahali katika ngazi ya mashule. Ni mwendo wa medali, maokoto na rekodi kwa kwenda mbele huko duniani. Katika michezo ya Olimpiki iliyomalizika pale jijini Paris, amefanya balaa kubwa kwa kuchukua medali ya dhahabu katika mbio za mita 1500 na akaweka rekodi ya kuwa mwanamichezo pekee kushinda ubingwa huo katika Olympic Games tatu tofauti tena mfululizo, huku pia akiweka rekodi ya dunia kwa muda aliotumia katika mbio hizo kwa jinsia zote. Mbali na balaa alilofanya nchini Ufaransa, ila ameshafanya makubwa sana sehemu nyingi katika dunia hii, na hapa tukisema tumjadili, basi labda tutumie hata siku mbili, maana hakuna sehemu hajapita na kuandika jina lake, ima kwa wino wa dhahabu, silva au shaba. Faith Kipyegon, the Smiling Destroyer, kama unavyomjua katika riadha duniani, na muona hana tofauti na Lionel Messi anavyotajwa katika soka duniani. Makala hii imeandaliwa na Deogratias Lawrence na kusomwa na Saad Ismail.